Mtoro TV.
Yatakayokuja akhiru zaman. Dirhamun halalun wa akhun tathiqu bihi, dirhamun halalun wa akhun tathiqu bihi. Pesa ya halal itakuwa nadra kupatikana, na ndugu aliyekuwa mkweli, kwa sababu kama ndio itakuwa hivyo, ndugu wengi sio wa kweli. Lengo ni nini? Pesa. Kwa nini imetufikisha huku kitu gani? Mapenzi ya kweli hakuna, na mapenzi hakuna kwa sababu imani inakosekana. Mapenzi yanatengenezwa na imani, imani inatengenezwa na matendo mema. Katika vitu vinavyoleta mapenzi na upendo, miongoni mwa hivyo vitu watu wakapendana, mapenzi yakawa ya dhati, yale aliyosema mtume wenu Mtume Muhammad, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum walladhi nafsi biyadihi la tu'minu hatta tahabu la tadkhulu jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hamwezi mkaingia peponi mpaka la tadkhulu jannata hatta tahabu, mpaka mpendane. Kwa nini? Lakini mimi sina swali, kuna haja ya nini kumpenda mwenzangu? Hamwezi mkaingia peponi mpaka mpendane. Umeona nukta ya Mtume? Kwa nini Mtume asema hivi? Kwa sababu katika kupendana utapendelea kheri kwa mwenzako. Kwenye kupendana hutomchukia mwenzako. Kwenye kupendana hutomkasirikia mwenzako bila sababu. Kwenye kupendana, amekuja mtu katika biashara, kwenye biashara yako, eh bana, unauza bei gani? Hii inauza shilingi 1000, au hii inauza shilingi 10,000, au hii inauza shilingi 20,000. Wewe uko pembeni, huwezi ukasema bana, du, anakuuzia bei ghali kweli huyo, 20,000, njoo hapa, mimi nakuuzia 15,000. Huwezi ukasema hivyo kwenye mapenzi, na ni haramu. Haram an yabia ar-rajulu ala bai'i akhihi, Mtume kakataa. Yahrumu ala ar-rajuli an yabia bai'a akhihi, haram. Acha kwanza malizane na yule, alafu ndio muite wewe. Haram. Vunja hiyo bei bana, 20,000 bana, mimi nakuuzia kwa 15,000 bana. Haram, haitakiwi. Sasa kama una upendo wa dhati huwezi ukafanya hivyo, utasubiri. Si una pendo, una pendo kwenye moyo wako. Na kama una upendo, si utapendelea kheri kwa mwenzako? Utasubiri amemaliza, ameondoka, kashamalizana naye. Eh bana, naona ulikuwa mnaongea nini pale? Mimi nikubaliana naye kadha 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 kadha. Mimi nimwambia na amesema anauza 20,000, mimi nikamwambia mimi na 15,000. 15 njoo, mimi nakuuzia kwa 15,000. Mimi nakuuzia kwa 14,000. Lakini wakati huo kule kashamaliza. Haya hayajengwi na hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Hakuna, yakazaliwa tu kwenye moyo. Hivi hivi. Illa man asamahum Allah. Inawezekana. Inawezekana Mwenyezi Mungu, wengine wamezaliwa wana mambo kama hayo. Ni tabia Mungu ameshawaumba hapo hivyo. Wapo wengine wamezaliwa hapo hivyo, yani tabia yao Mungu amewaumba hivyo. Lakini mara nyingi hii inajengwa upendo. Unapenda mwenzako apate. Hiyo. Na ndio maana Mtume akasemaje? La tadkhulu walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Hamwezi mkaingia peponi mpaka muamini. Na imani, upendo upatikane. Huu upendo ni daraja ya juu, na ndio maana Mtume akasema hamwezi mkaingia peponi mpaka mupendane. Baadaye akasemaje mbele? Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Hebu nikwambieni kuna kitu mkikifanya nyinyi mtapendana. Afshu salama bainakum. Umeona jambo dogo linatengeneza upendo. Toleaneni salamu ala man arafta wa man lam ta'rif, unayemjua na usiyemjua, toleaneni salamu. Kumbe kule kutoleana salamu vile vile kunasababisha upendo, mnapendana. Kumbe vile vile tunapata kujua salamu inatengeneza upendo. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad akiwa amekaa na maswahaba zake, akaja akasema assalamu alaikum. Mtume na maswahaba amekaa, Mtume akamrudishia salamu, akamwambia wa alayka salam. Alafu Mtume akasema ashru. Akaja mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume akamrudishia salamu, alafu akasema ashrun. Mtume akaja mwingine watatu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akarudisha salamu, alafu akasema thalathun. Akaja mwingine wanne, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Mtume akasema arbaun. Alafu Mtume akasema hakadha takunu alfadailu, hakadha takunu alfadailu. Amekuja mtu wa kwanza akasema assalamu alaykum, Mtume akasema kapata 10 huyu, thawabu 10. Akaja mtu mwingine assalamu alaykum wa rahmatullah, kaongeza wa rahmatullah, Mtume akasema kapata 20. Akaja mwingine assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema kapata 30. Akaja mwingine assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, Mtume akasema 40, kapata 40. Alafu baadaye Mtume akasema hakadha takunu alfadailu, watu wanazidiana hivi hivi, sio kuzidiana kwenye Telmana Mtigo Pesa na CRDB na NMB peke yake. Mtume anambia hakadha takunu alfadailu, watu wanazidiana hivi, sio kwenye pesa tu, kwenye mambo ya kheri. Yani Mtume alikuwa amewaambia vile maswahaba ili wao na wao wawe na hamasa. Ushajua ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu unapata thawabu 40. Halafu tena utakubali upate thawabu 10 assalamu alaikum? Hapana, fadhail. Kwa nini? Ile salamu inaleta upendo, kule kutoleana salamu upendo unazaliwa. Sasa unaonaje huu upendo ukawa unazoeshwa unazoeshwa na salamu na salamu na salamu, alafu salamu yenyewe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh, manake thawabu zake zitakuwa za juu zaidi. Thawabu zikiwa za juu zaidi na malipo yanakuwa ya juu zaidi, malipo yakiwa ya juu zaidi, kadri ya matendo yako yanavyokuwa mengi na thawabu zinakuwa nyingi, na kadri ya thawabu zinavyokuwa nyingi imani inaongezeka kwa haraka haraka. Kama tulivyosema, imani haiongezeki, laisa al-imanu bitamanni, imani haiji tu, kila mtu na imani yake, kila mtu na imani yake, sawa na imani yake, lakini imani hiyo inanyongeza na ina ziada.
Hii ni Mtoro TV.